Sasa ukisema Yanga na bodi ya ligi, swala unakuwa umelipeleka mbali kulifikisha sasa hivi.
Sasa
Lakini hakuna kitu ambacho kina.
kama Yanga wanabato na bodi ya ligi, si ni kwamba wote wakubwa? Ndio maana nimetamani kujua unaona nani mwenye msuli hapa.
Nisikilize vizuri Makoa.
Ndio.
Kwa swali lako unalouliza, mpaka sasa hivi hajajulikana nani mwenye msuri, kwa sababu hakuna hatima ya hili tunalolizungumzia kama limetokea kweli.
Ndio. Okay. Okay.
Yanga hatuchezi, bodi ya ligi mtacheza na ratiba imepangwa, mechi ishapangiwa tarehe.
Ndio. Ila limetokea kweli, si Yanga wamesema wachezi?
Yanga ndio Yanga wamesema
Bodi ya ligi si wamesema mtacheza tarehe 15 Juni.
sasa Yanga walishacheza? Hawajacheza. Hawajacheza. Yaani hiyo tarehe 15 haijafika.
Sasa kwa hiyo tujue kama watacheza au hawachezi.
Hawajacheza. Hatujui kama watacheza au hawachezi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuwezi kumjua mbabe ni nani.
Sasa wewe si mbobevu, unavowazumu Yanga kwa jicho lako la tatu. Wewe unawaona Juni 15 wanapeleka timu au wapeleki? Yaani
Hawawezi kwenda kucheza mechi.
kwa hiyo kumbe hawachezi.
Hawawezi kwenda kucheza mechi Yanga.
Sasa ndio maana nimetamani kujua kati ya bodi ya ligi na Yanga unahisi nani mwenye misuli?
Mwenye misuli atakuwa yule ambaye atakuja kushinda upande wa maamuzi. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi tunachokifanya hapa au nitakachokizungumza hapa itakuwa kama ni kubashiri.
Ndio. Ndio.
Na mimi sio mzuri katika masuala ya unajimu.
Okay.
Masuala ya ubashiri siyawezi.
Wewe uyawezi haya unajimu eh? Hayo umetuachia sisi.
Siyawezi. Au niwaachie nyie muweze kufanya kama mtayaweza, lakini sijui kwa sababu tarehe haijafika.
Mimi nayaweza ya unajimu haya.
Mimi nataka kuzungumzia kile ambacho tayari kimetokea, ambacho kipo au ambacho tunalenga kitakuja kutokea, hasa katika upande wa tekniki na tactic.
Ndio. Ndio.
Tutazungumza masuala ya theory hapa, tutazunguka kwenye theory nyingi sana mpaka hiyo tarehe 15 mwezi wa 6 ije kufika.
Ndio.
Huenda Yanga wasicheze kweli na watakuwa na sehemu ya kukimbilia.
Ndio.
Huenda wasicheze, bodi ya ligi itapata sehemu ya kukimbilia, kwa sababu bodi ya ligi ni chombo huru ambacho Yanga ni upande wa hiyo bodi ya ligi.
Ndio. Ndio.
Yanga wanashiriki kuchagua wale viongozi wa bodi ya ligi, hawajiweki pale wale viongozi ya Yanga wanashiriki katika mabadiliko, maboresho na kutunga hizi kanuni na sheria ambazo zinaongoza mpira wa miguu ambao ziko chini ya bodi ya ligi.
Ndio. Ndio.
Yanga ni mwanachama hai wa bodi ya ligi. Kwa hiyo wao, kwa sababu bodi ya ligi huku zitabaki ziko timu 15,
Ndio.
Yanga anabaki peke yake ambaye sasa hivi hana imani na bodi ya ligi kama alivyotangaza na TFF.
Ndio.
Kwa sababu haya sio maneno yangu mimi, najaribu kunukuu au kupitia kile ambacho Yanga wamekiandika na wamekitangaza mbele ya umma. Hawana imani na TFF, hawana imani na bodi ya ligi. Wao ndo wametangaza sasa hivi hawana imani na hivi vyombo viwili vinavyosimamia mpira wa miguu Tanzania. Lakini hatujajua zile timu nyingine 15 katika upande wa NBC Premier League. Hatujazijua zile timu 16 katika upande wa Championship. Kama na wao hawana imani na bodi ya ligi au bado wao wanayo imani na bodi ya ligi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kusema nani mbabe, mbabe bado hajajulikana ni nani mpaka sasa hivi, kwa sababu bado shilingi imerushwa juu. Lakini ukianza kuangalia kuna watu ambao wanatafuta kichaka cha kuponea.
Ndio. Ambao ni kina nani ukiwaangalia wewe?
Kuna watu wanatafuta kichaka cha kuponea kwa sababu, yani hapa bila kupepesa macho, watu wanatafuta kichaka cha kuponea ni bodi ya ligi wenyewe.
Mfano? Ndio. Sasa kivipi wakati wenyewe wako kwenye sehemu ya utekelezaji wao majukumu?
Bodi ya ligi ndo tunaanzia hapo hapo.
Ndio.
Nilitaka uulizie upande huo na uzuri umekuja mwenyewe.
Ndio. Asante.
Kanuni namba 18 ambayo inairuhusu timu mgeni kufanya mazoezi kabla ya mchezo, ndo Simba ikivunjika,
Ambaye sasa ndo Simba huyo. Ndio. Ndio. Ndio.
kipi kinafata? Ni mchezo hauchezwi au unachezwa?
Kanuni ikivunjika, mchezo unachezwa.
Yani timu haijafanya mazoezi, imebugudhiwa kama ilivyodai, si ndio? Wamefukuzwa, wamepigwa, yamerushwa mabomu, kuna viashiria vya rushwa, uvunjifu wa amani.
Mchezo hauchezwi.
Mchezo unachezwa au hauchezwi?
Hauchezwi.
Hauchezwi.
Ndio.
Taarifa ya bodi ya ligi ilikuwa Simba ndo timu ya kwanza kutangaza hawachezi mechi.
Okay.
Unaikumbuka vizuri?
Sahihi kabisa.
Tuanze kupitia hapa mapitio.
Ndio.
Simba ndo timu ya kwanza kutangaza hawachezi kwa sababu wameshindwa kufanya mazoezi.
Hawachezi. Ndio.
Kanuni ilikuwa inawataka Simba wasicheze.
Kanuni kwa vile viashiria vilivyotokea.
Viashiria vipi ambavyo unavijua? Kwa sababu tuko hapa Makoa tunaenda hivi.
Kwa of course.
Taarifa hiyo ni taarifa ya kwanza ya Simba.
Ndio.
Hatuchezi kwa sababu tumeshindwa kufanya mazoezi siku moja kabla kutimiza kanuni, ambayo ni sababu nyepesi, ambayo sio sababu ya kuahirisha mchezo.
Ambaye ni sababu nyepesi, lakini kikanuni ni kama inawabeba.
Ila sio sababu nzito ambayo inafanya wasicheze mchezo.
Sio sababu ya kuahirisha mchezo. Yaani hii hairuhusu kuahirisha mchezo.
Of course, yeah.
Kinachoruhusiwa, mchezo unaahirishwa kwa sababu kuna uvunjifu wa amani ambao ni sababu za kiusalama.
Ambazo hizo bodi ya ligi walisema.
Walisema kuna viashiria vya rushwa, bodi ya ligi walisema, lakini wakasema tutakuja kutoa tamko, taarifa rasmi kuhusiana na wahusika na adhabu itatolewa, alafu mchezo tutaupangia tarehe rasmi.
Ndio. Walisema ndio. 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 Ambayo ndo sasa umepangiwa tarehe.
Kabla ya kufika hii tarehe ambayo imepangwa jana, baada ya Yanga kutoa tamko lao lingine, vyombo vya usalama hakuna chombo kilichoripoti mpaka sasa hivi kwamba ule mchezo ulikuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani.
Tunaendelea. Ndio. Ndio. Vya uvunjifu wa amani. Okay. Ambayo ni jukumu la vyombo vya usalama.
Ni jukumu la vyombo vya, sio bodi ya ligi tena, ni jukumu la vyombo vya usalama.
Ambayo tulitegemea labda pengine vyombo vya usalama hapa tulitegemea sasa labda Kamanda Muliro angekuja atoke athibitishe.
Bodi ya ligi hiyo taarifa ya uvunjifu wa amani waliitoa wapi? Athibitishe hilo.
Okay.
Kulikuwepo viashiria vya ugaidi bla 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 bla, tujue.
Tujue.
Hakuna chombo cha usalama ambacho kimethibitisha hilo. Maana yake bodi ya ligi walipika hiyo taarifa ya usalama. Moja.
Kuhusu rushwa tulitegemea TAKUKURU watoke.
Kuhusu rushwa, TAKUKURU wangekuja kuthibitisha hichi kitu na watu wangeshakamatwa, wako wanafanyiwa uchunguzi na upelelezi au wako ndani kabisa.
Okay. Ndio. Ndio.
TAKUKURU hawakuzungumzia hichi kitu.
Okay.
Bodi ya ligi taarifa ya viashiria vya rushwa waliitoa wapi? Maana yake walitupikia Watanzania taarifa ya uongo. Hizo taarifa mbili ambazo ni vigezo vikubwa ambavyo vinapelekea mchezo wa mpira wa miguu uahirishwe, ambavyo bodi ya ligi walitoa kwa ajili ya kuilinda Simba kwa upande ule, kuahirisha ule mchezo.
Ndio.
Hakuna chombo chochote ambacho kimethibitisha ile taarifa. Na mahojiano yaliyofanyika kuwahoja wakuu wa hivi vyombo vyote viwili, hakuna mtu mwenye taarifa ya kuwepo kwa hizo tuhuma.
Ndio.
Upande wa TAKUKURU, upande wa usalama. Bodi ya ligi ile taarifa waliitoa wapi? Haya, imeahirishwa hiyo.
Lakini wenyewe mpaka wanasema hivyo Ramsi. Si ni kwamba pengine walijiridhisha kwamba hivi tunavyovisema wamevipika ama wamevitengeneza vipo. Ndio.
Ilikuwepo, ngoja. Huenda vilikuwepo, huenda havikuwepo.
Ndio. Ndio.
Lile tamko ambalo una taarifa kwa umma ya bodi ya ligi walioitoa baada ya kuuahirisha mchezo,
Hakukuwa kuna taarifa yoyote baada ya kuahirisha mchezo.
walisema paragrafu yao ya mwisho watachukua hatua stahiki kwa aliyesababisha.
Ndio. Ambaye sasa alikuwa msababishi ni nani?